Ndugu zangu, nachukua nafasi hii baada ya hayo kuwahusieni pia kujihusia mimi binafsi kwa wasia bora pia wenye thamani, wasia usiopitwa na wakati. Hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuhusiana na wasia huu alisema, walaqad wasaina alladhina utul kitaba min qablu walaqad wasaina alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah, hakika tuliwahusia wale ambao tumewapa vitabu na mafundisho kabla yenu, lakini pia tunakuhusieni nyinyi kumcha Allah. Ndugu zangu, nachukua nafasi hii kuwahusieni pamoja na nafsi yangu kumcheni Mwenyezi Mungu ukweli wa kumcha, na kujitahidini sana katika suala la kumcha Mwenyezi Mungu. Tutumieni kila alichotupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tukifanye ni njia na ni daraja ya kutufikisha sisi katika uchaji, huku tukimuomba Mwenyezi Mungu atujalie sisi min ibadihi almuttaqin. Ndugu zangu, tumekutana tena katika Ijumaa nyingine, na alhamdulillah ni miongoni mwa Ijumaa za mwezi wa Shaaban, mwezi ambao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliutumia vyema sana kwa ibada mbalimbali, ikiwemo hata ibada ya kufunga. Hadithi aliyopokea Usama bin Zaid, yeye mwenyewe anasema, niliwahi kumuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, lam araka tasumu fi shahrin min ash-shuhuri ma tasumu min Sha'bana, vipi Mtume, sijapatapo kukuona ukifunga kwa nguvu kubwa na kwa siku nyingi sana katika mwezi wowote katika miezi ya mwaka mzima kwa namna hii unavyofunga katika mwezi wa Shaaban, kulikoni? Mbona unatumia nguvu sana? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akamwambia, dhaka shahrun yaghfulu nnasu anhu baina Rajaba wa Ramadhan. Anamwambia, ninasema hivi au nafanya hivi kwa sababu mwezi huu watu wanausahau sana kati ya miezi miwili, wanajishughulisha sana na ibada mbalimbali ikiwemo na kufunga katika mwezi wa Rajabu, lakini na mwezi wa Ramadhani. Mimi mwezi huu najishughulisha sana kwa sababu hiyo, watu wanausahau kama vile mwezi hauna maana yote. Akasema, wa huwa shahrun turfa'u fihi a'malu al-ibadi ila rabbil alamin. Nafanya hivi kwa sababu mwezi huu ndio mwezi ambao matendo ya waja ya mwaka mzima ndiyo yanawasilishwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa uhibbu an yurfa amali wa ana saimu, mimi basi nafanya hivi kwa sababu napendelea matendo yangu ya mwaka mzima yakifikishwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yanikute hali ya kuwa mimi huku ni mwenye kufunga. Sallallahu alayhi wa ala alihi washabihi ajma'in. Hiyo ni moja katika miza au katika mazia nyingi za mwezi tuliokuwa ndani yake. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii anatukumbusha tujishughulishe sana kwa ibada katika mwezi huu, kwa sababu mwezi huu ndio mwezi ambao matendo yetu ya mwaka mzima Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yanawasilishwa kwake. Basi yatukute hali ya kuwa tuna uchangamfu mkubwa sana katika kuzitaka radhi na fadhila na malipo kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, mara nyingi tunasema na imezoeleka kusikika maneno haya, sote sisi tuko hapa ulimwenguni kwa muda maalumu, lakini ipo siku tutarudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na laiti ingekuwa kurudi kule ni kurudi kama mtu anavyorudi nyumbani au kijijini au popote ambapo ndipo kwenye maskani yake, ingekuwa hakuna taabu yoyote. Lakini kurudi kule ni kwenda kupembuliwa na kuulizwa na kutafutwa tafutwa na kufanyiwa bahthi, vipi tuliishi huku. Nichukue nafasi hii katika Ijumaa hii katika mwezi huu wa Shaabani wa mwaka huu kulikumbusha hilo. Tujitahidini sana, hasa tunapozipata fursa kama hivi tukakumbushwa.
Na hata namna alivyokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anafanya, ilhali yeye hakuhitaji chochote katika hayo. Mengi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kishamuondoshea, na daraja yake ni kubwa. Hiyo pepo yenyewe na malipo huko, yeye ndio wa mwanzo kulipwa kwa daraja ya juu kabisa. Lakini alionekana akijitahidi. Hebu chukua neno hili, anasema mimi nafunga sana mwezi huu kwa sababu ndio mwezi ambapo matendo yetu yanapelekwa kwa Mwenyezi Mungu, na mimi napenda yaende matendo yangu huko, Mungu akitizama chini anikute mimi nimefunga. Mtu ambaye hakuwa akihitaji hayo, lakini lengo lake ni nini? Anatuelekeza sisi, anatukumbusha na anatufundisha. Tujitahidini kuzitumia siku vyema, kwa sababu siku hizi hazifanani. Kuna siku bora na bora zaidi na siku ya kawaida, na kawaida ya siku hakuna inayokwenda kisha ikarudi tena. Siku ikienda ndio imekwisha kwenda. Mmoja katika wanachuoni wakubwa kabisa anasema hakuna siku inayochimbuka alfajiri isipokuwa siku kama ile yunadi, inaita watu kwa majina yao, ya ibna Adam ana khalqun jadid, na katika riwaya nyingine ana khalfun jadid wa ala amalika shahid fatazawwad minni fa inni idha madaitu lan auda ila yaumi alqiyama. Haya maneno anasema Sheikh Hasan al-Basri, mmoja katika wanachuoni wakubwa kabisa, anasema hivyo, ma min yaumin yanshaqqu fajruhu illa wa yunadi ya ibna adama ana khalqun jadidun wa ala amalika shahidun fatazawwad minni fa inni idha madaitu lan auda ila yaumi alqiyama. E mwanadamu, inamwita mtu kwa jina lake, we Hamisi Changwaru, ana khalqun jadid, mimi ni siku mpya, sio ile ya jana, na nikiondoka mimi sirudi tena. Hata kama kuna siku mbele ina jina kama mimi, au kuna siku ilipita nyuma ina jina kama langu Ijumaa, lakini ana khalqun jadid, mimi ni siku mpya. Wa ala amalika shahidun, na nimekuja kazi yangu kukushuhudia unanitumiaje. Kisha inakupa agizo, fatazawwad minni, nitumie vyema, nipatie faida, usiache nikaondoka. Kwa nini? Kwa sababu mimi nikiondoka, lan auda, sirudi tena ila yaumil qiyama, bali nitarudi siku ya kiyama kwa moja kati ya kazi mbili, ima kukusaidia kwa vile wewe ulinitumia vyema, au kukuangamiza na nikae upande wa maadui zako kwa sababu wewe ulinitumia vibaya. Mwenyezi Mungu atujalie sisi ni katika wenye kuzitumia vizuri siku zetu, hasa siku za kheri kama hizi zenye fadhila nyingi kama anavyotuonyesha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na nimaliza hotuba hii hapa, anaonekana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akikithirisha sana saumu. Basi kuna wengine wanaweza wakataka kufunga lakini wakashindwa. Kuna sunna almuttabaa na sunna almutlaqa. Wanachuoni wa fiqh wanakwambia ukitaka kufanya kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam funga, lakini huwezi, basi tumia sunna mutlaq. Tafuta chochote katika vitu vyema kifanye sana, kama alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akifanya sana kufunga. Basi wewe huwezi kufunga, soma sana Qur'ani. Huwezi kusoma sana Qur'ani, toa sadaka sana. Huwezi kutoa sadaka sana, watembelee wenzio sana. Huyawezi hayo, basi kuwa mkweli kuliko siku nyingine katika mwezi huu. Chochote ambacho wewe utakiona hicho unakiweza, hiyo itakuwa sunna min sunanil mutlaqa. Na Uislamu ni dini nyepesi, Uislamu sio dini ya mikazo. Uislamu kama anavyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum mimma fihi min al-ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisa'iril muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Ud'u Allah.
Ba'd, fa ya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallah, fa alayna wa haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ndugu zangu Waislamu, tunamshukuru tena Allah, lakini kadhalika tunamswalia kwa mara nyingine kipenzi chake na kipenzi chetu mtume wake wa mwisho wasallam, na kuhusieni kama navyohusia nafsi yangu kumcha Allah. Hakuna ambacho kitatusaidia mbinguni hata kwa Allah zaidi ya takwa zetu, lakini takwa ndiyo sababu ya mafanikio. Kwa man yattaqillaha waja'ala min amrihi yusra, mwenye kumcha Mwenyezi Mungu ni wepesi katika mambo yake. Hebu sasa tugeukeni, tuyafanyie lubricant, tuyapepesishe mambo huku tukimuomba Mwenyezi Mungu ajalie sisi min ibadihi. Ndugu zanguni, hotuba yetu ya kwanza ilijikita kidogo katika kuelezea umuhimu wa matumizi ya siku ya Shaabani. Niongezee kwa kumalizia, tufanyeni mambo yetu kwa ikhlasi kubwa sana. Kwa maana ya ikhlas kiufupi ni kuyafanya mambo kwa ajili ya Mungu tu, tusiyafanye kwa kitu kingine chochote. Wama umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu din, hatukuamrishwa isipokuwa kumwabudu Mwenyezi Mungu hali ya kumtakasia Mungu dini, tena dini yenyewe hunafaa, hali ya kuwa tuachene na mambo yote, tujikite na dini tena kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunafanya sana, juhudi yetu ni kubwa sana, lakini inawezekana isitutie katika faida kwa kuwa tu hatufanyi kwa ajili ya Mungu pekee, tunafanya kwa ajili ya vitu vingine. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema sharru nasi au sharru ibadillahi man yatlubu dunya bi'amali al-akhirah. Katika riwaya nyingine imekuja kwa uzani wa tafsiri, asharru ibadillah, mtu mwovu kuliko wengine ni nani? Ni yule ambaye kwamba yatlubu dunya bi'amali al-akhirah, anaitaka hii dunia kwa matendo ya akhera. Anaswali lakini lengo lake ni dunia, kwa sababu aliambiwa siku moja mtu akiswali mambo yake duniani yanakuwa mepesi, hana haja ya akhera wala haja ya Allah wala Mungu. Yeye anaswali ili biashara zake zende, anaswali ili apate cheo, anafunga ili awe na jina, anafunga ili maradhi yamuondokee. Hayo sio vibaya kuyataka, lakini yawe ni nafasi ya pili au ya tatu au ya mwisho kabisa. Kwanza Allah. Tufanye ni mambo yetu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na unapopata nafasi kuingia msikitini, unapofika katika main gate kama vile, mwambie Mwenyezi Mungu, nakuja huku kukutaka wewe, sitaki chochote. Muda umekwisha, lakini wakumbushe maneno ya mmoja katika wanachuoni waliojua hili, naye si mwingine ni Rabiatul Adawiya. Aliwahi kusikika usiku akisema kwa sauti kubwa, anaambia ya Rab, ikiwa mimi nasimama usiku kwa sababu ya kuitaka pepo, basi nitie motoni, lakini kama nasimama usiku kwa kutaka wewe, maisha yangu nakuachia wewe. Ya salam. Hata ile pepo yenyewe huyu mama hakuwa ana haja nao, yeye anamtaka Mwenyezi Mungu. Wama indahu min ni'matin tujza illa ibtighaa wajhi rabbih wala sawfa yarda. Maneno haya yanaambiwa Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu, siku ile aliyotoa kila chake akampelekea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama dokumenti za mashamba, za wanyama, za majumba yake, kila kitu chake, kaambia Rasulullah, nimekuletea wewe kwa ajili ya Uislamu. Mtume akamwambia, nyumbani umemwacha nani? Akaambia, nyumba nimemwacha wewe na Mungu. Wewe wako ndio nimemwacha nyumbani, lakini hivi vyote nimekupeni nyinyi. Ikumbukwe Sayyidina Abu Bakar alikuwa ni mkwe wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watu wakaanza kusema, wakamwambia Abu Bakar, tumekuelewa, huyo ni mkweo, hiyo ni mipango ya kutuvuta sisi, haiwezekani.
Hiyo ni kutoa pesa mfuko wa kulia ukaweka mfuko wa kushoto. Watu wana kawaida ya kusema hiyo. Umefanya jambo hata unajitiatia, unajidai tu, sio kwa ajili ya Mungu wala nini, unajipendekeza. Na siku hizi kuna kamera hizi na zingine zinaanguka hivi, basi yanafanywa kwa ajili watu waone. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kabla hajajibu kitu na kabla Saidina Abubakar hajafanya chochote, maneno yana sura hiyo. Jamani, fikirieni, jiweke wewe nafasi hiyo. Wewe unakuja hapa msikitini tukiwaambia sadaka, ndio unaweka. Huyu katoa kila kitu chake, akirudi nyumbani hana chochote, hata kulala ni msikitini. Mtume anaambia, mbona umefikia hapa? Akamwambia, vyote hivi kwa ajili yenu, nyumbani nimemwacha Mungu na nimekuacha wewe. Watu lazima atasema, hii tena kiboko, vitu vyote. Mmoja akasema hapana, huyu mkwe wake Mtume anayafanya hayo ili atuvutie sisi, alafu baadaye anageuka nyuma anachukua dokumenti zake. Aliyojibu hili si mwingine isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wama indahum min ni'matin tujza illa ibtighaa wajhi rabbihil a'la wala sawfa yarda. Huyo Abubakari hakufanya hayo min ni'matin tujza, kwa sababu ya kutaka neema fulani alipe kutoka kwa huyo ambaye mnamuona ni mkwewe. Ameyafanya hayo illa ibtighaa wajhi rabbihil a'la, anataka dhati ya Mola wake subhanahu wa ta'ala, kwa Allah subhanahu. Ndugu zangu, kufanyeni mambo kwa ajili ya Allah. Inawezekana huko kwa kina Said Abubakar tusifike huko. Hebu jitizame, unachokifanya kweli ni kwa ajili ya Allah? Hivi uko hapa ni kwa ajili ya Allah au huna pa kwenda? Uko hapa msikitini kwa ajili ya Allah au kwa sababu tu unapenda kusikiliza anachosema Walidi? Uko hapa kwa ajili ya Allah au kwa sababu ndio Ijumaa kawaida yetu na desturi wenyewe Waislamu kuswali? Kinachokuvuta ni Mungu. Hiyo ndio ikhlasi ya kweli, ikhlasi ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaita sirrun baina, kati ya mja na Mungu wake. Hakuna mtu yote anayejua, si malaika anaweza akaichungulia, wala si shetani anaweza akaiondoa. Kalla wa hasha. Hata yule malaika anayeandika mema na mabaya ya tu, lakini umefanya nini isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndo anajua. Wewe si unaswali, basi alipo malaika upande wako wa kulia anaandika swala yako hii hapa. Si unasikiliza hutuba hii, yupo malaika anaisikiliza na ataiandika hii kwamba wewe umesikiliza leo, lakini yeye hajui kama umesikiliza kwa ajili ya nani isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikhlasi ina faida kubwa sana, nitataja mbili tu. Ya kwanza, shetani sio Yanga na wala sio Simba, wewe ni Yanga, lakini kila mmoja ana mpinzani wake wa jadi, na wala sio CCM kwa sababu wewe Chadema, na wala sio Chadema kwa sababu wewe ni CCM. Mpinzani wako wa jadi kabisa ambaye akuone umeshindwa siku zote. Na huyo alipata bahati kuongea na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kulaaniwa na kuhakikishiwa moto. Mwisho akamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kuomba basi kitu kimoja, mimi si mtu wa motoni. Haya, unataka nini? Hapa pia kuna faida, sio kila mbaya dua yake ikubaliki. Mbaya mkubwa ni shetani, lakini Mwenyezi Mungu anampa opportunity ya kumuomba, kama vile mtu anapokwenda jela sasa, tetee mayai. Ibilisi anaambia Mwenyezi Mungu, sawa, mimi naenda motoni, lakini nikuombe basi. Akamwambia naomba. Akasema naomba usiniue mpaka mwisho. Kumbe ana mpango wake. Mungu akamwambia hutokufa sasa hivi, upo wewe. Akamwambia maadamu ushaipata hii, maneno yako yabadiliki Mwenyezi Mungu, zatika la ughwiyannahum, piga huo, anakwambia kwa utukufu wako Mungu, hawa wote akina Walidi nitawapoteza, illa ibadaka minhumul mukhlasin, isipokuwa waja wako wenye ikhlas. Neno hili illa ibadaka minhumul mukhlasin limekuja mara sita katika Qur'ani.
Mara sita, mara mbili limekuja kwa sigha iliyokutamkia ibada katika suratu Sad na Hijri imekuja illa ibadaka minhum al-mukhlasin, lakini limekuja neno hili mara nne katika suratu Safat, anasema illa ibadallahi al-mukhlasin, mara nne. Ukihesabu ni mara sita. Mwenyezi Mungu amelirudisha mara nyingi hivyo ili kututanabahisha na kutuzindua sisi hakuna kitu kitasaidia kupambana mshinde Ibilisi, si sana wala kufanyeje. Tengeneza moyo wako kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikhlasi itakusaidia. Ibilisi hatakupoteza, pia Ibilisi hatakutia ukiwa na ikhlas. Swala yako swali kwa Allah kwa kukupoteza, wala hatakutia wasiwasi ya mara nyingi. Ila wala wewe ikhlas nzuri, illa ibadaka minhum. Lakini faida ya pili ni ile kuzidishiwa amali kwa malipo yake hata kama ni chache. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, akhlis dinaka lillahi yakfika al-amalu al-qalil. Mtakashie Mungu, fanya mambo kwa ajili ya Allah, basi hata kitu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kuwa na alafu swali kawaida, kuwa na ikhlas, funga kawaida, kuwa na ikhlas, soma ya kutoshea wewe na mimi matendo yetu ya kivivivi ambayo kwamba siku tunaswali, siku ya kuswali. Tuwe na ikhlas. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao, Mwenyezi Mungu atujalie sisi na kuitumia vizuri yetu. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna alayhi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin bi وزدنا يا مولانا حبا فيه بجاهك فرج عنا ما نحن فيه. إلهي بل نسألك لطف فيه وعلى آله أجمعين. وارض اللهم عن جميع صحابة رسولك محمد صلى الله عليه وسلم، منهم سيدنا أبو بكر الصديق وسيدنا عمر الفاروق وسيدنا علي بن أبي طالب وجميع المؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. إنك غفور جواد. إنا نسألك زيادة في وسعة في الرزق وتوبة قبل الموت وشهادة عند الموت ومغفرة بعد الموت وعفوا وأمانا من العذاب ونصيبا من الجنة. ارزقنا النظر إلى وجهك الكريم برحمتك أرحم الراحمين. بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر.